Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Masomo yetu yaliyopita tulizungumza aina za wasafiri. Somo letu linazungumzia kichwa chake cha habari ni faida kwa msafiri wa kweli, msafiri wa kweli, yani msafiri mzuri. Faida kwa msafiri mzuri, au unaweza kusema malipo kwa msafiri mzuri, ndio somo letu. Huko nyuma tulizungumza aina za wasafiri, tukaona aina ziko mbili. Wanaosafiri wako aina mbili, kuna mutafakiru na kuna mutasarifu. Tukasema mutafakiri sifa zake ni zipi, tukazitaja. Tukaja tukazungumza mambo yanayotakiwa kwa wale waliopo safarini, ambaye ni driver, conductor na msafiri, ambao tulisema hawa kuna ahlu, halafu kuna yule mtu ambaye ni musadiku, halafu lakini pia kuna yule ambaye ni mutaarifu. Tukataja wanaotakiwa kufanya wakiwa safarini. Sasa leo tunaleta malipo kwa msafiri mzuri. Sikiliza hadithi hii, sikiliza hadithi hii. An Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu annahu qala, hadithi imesimuliwa na Uqba ibn Amir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, hakika yeye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min rakibi yakhlu fi masirihi billah wa dhikrihi illa rafadahu malakun wala yakhlu bishi'rin wa nahwihi illa kana radifuhu shaitan. Rawahu Tabarani. Sikiliza malipo kwa msafiri, wote wawili wametajwa. Mtume anasema ma min rakibi, hakuna msafiri wa aina yoyote, hakuna msafiri wa aina yoyote, yakhlu fi masirihi, akafungamana wakati wa safari yake, akafungamana wakati wa safari yake, billahi, akafungamana na Mwenyezi Mungu, wa dhikrihi, na akafungana na utaji wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa safarini tunatakiwa tufungane na Allah. Ndio maana tukasema mtu anapokuwa safarini anatakiwa awe ni rahim, awe karimu, awe ni mwenye kusubiri hivi. Sasa mtu ambaye amesafiri akawa yeye katika safari yake yakhlu fi masirihi billah, anafungamana na Mwenyezi Mungu, wa dhikrihi, na akafungamana na kumtaja Mwenyezi Mungu safarini, illa radifahu malakun, kinachotokea huletewa rafiki wa kimalaika akawa naye mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari yake. Subhanallah. Kwa hiyo sisi tunatoka Mwanza hapa saa 10 alfajiri, unaondoka napita huku na huku na huku, Nyegezi saa 12 safari imeanza. Unaenda Dar es Salaam unafika saa 6, saa 5, saa 7 ya usiku, ukiwa umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa safari unaleta dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya istighfar, kuombea wazazi, kuombea Waislamu, Kumtaja Mungu kila gari inapopanda mlima na inaposhuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa radifahu malakun, kinachotokea huwa rafiki yake ni malaika. Unapewa malaika wa kuwa naye, ukiomba dua aitika, ukimtaja Mwenyezi Mungu unamtaja pamoja naye. Hiyo ni faida ya msafiri, anasafiri vizuri. Lakini anasema wala yakhlu, na ikitokea amejiepusha bishirin, akawa safarini kwake ni mtu wa nyimbo tu, kama tunavyoona kwenye magari ya leo, ni mtu wa manyimbo, wanahwihi na mfano. We kazi yako ni kuchati, kazi yako ni kutuma picha za uchi, kazi yako ni hivyo, ndio kawa hivyo. Kuna watu wengine wakiwa safarini maasi yanatuganda. Kuna mtu mwingine akiwa safarini, hasa akikaa na mwanamke au mwanaume, basi wataanza kutongozana hawa. Kwa hiyo hajiepushi akaondokana na Mwenyezi Mungu na akaacha kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mtu wa nyimbo. Kuna mtu mwingine unakuta ana headphone, ana simu, nyimbo mpaka afike, na nyimbo zenyewe sio nyimbo za kihalali. Wanahwi, na mfano wake, illa kana radifahu shaitan, kitakachotokea atakuwa mwambata wake, rafiki wake ni sheitani. Subhanallah. Sasa tumeona tulifunge somo letu la kusafiri kwa kuleta hichi kipengele. Jua kwamba unapokuwa safarini ukaungana na Mwenyezi Mungu, wakati wa kusali ukasali. Ndio maana kuungana na Mwenyezi Mungu hivyo, sio wakati wa kusali wewe usali mpaka ufike kule unasali na makadha, la, wakati wa kusali ukasali, ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuletea rafiki yako malaika mpaka mwisho wa safari. Si kheri hiyo? Lakini akijiepusha mtu akatoka Mwenyezi Mungu akawa ni mtu wa kufanya shairi au mfano wake ni nyimbo na mfano wake, anakuwa mtu huyo ameambatana na shetani mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Sasa kwa nini ajali isiwe nyingi? Ni majaribio tumepewa. Kwa nini ajali isiwe nyingi? Na unakuta sasa, kwa mfano, dereva anasafiri na kimada mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Baadhi yao, sio wote, baadhi anasafiri na kimada mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje? Kondakta ana mke Mwanza, ana kimada Dar es Salaam, anafika mahala ananunua nyanya, ananunua nazi, ananunua mkaa kwa kusudia kumpelekea hawara yake. Si tayari anaambatana shetani huyo? Kwa hiyo tumeona tulete hii malipo kwa mtu ambaye akisafiri vizuri anapewa malaika na nyiradi zake zinakubaliwa na dua zinakubaliwa, na mtu akisafiri vibaya anakuwa pamoja na shetani mpaka afike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.